Kuhusu hilo wala usijali, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshajua mapema kwamba baba mkwe wako ni mchawi. Wala lakini nilikuwa sijui mimi. Nilikuwa nimekaa kimya tu, nilikuwa najua mmoja tu vipi. Lakini kwa kuwa umekuja kwangu mimi mamako nitakutandika, nitakufunga na nitakuwekea kila kitu kinga katika mwili wako. Nimekuja kukupa taarifa kwa mwana hivi tunavyoongea hivi.
Ha?
Ndio.
Damara amekuja?
Kumbe.
Jamani.
Mungu wangu huu unaoona huu hivi sasa tunavyoongea, nimeleta tu taarifa niondoke zangu sha kwenda kuchimba ile dawa. Nataka nimalize kila kitu, nataka kumtandika na kila kitu kama unavyojua.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kuweni na hakikisha mambo yanaenda kama tulivyopanga.
Sawa sawa.
Kuna kinachoharibika.
Jitahidi lakini.
Hey. Haya.
Ah, makubwa.
Mimi ngoja niwahi shamba nikafanye kuchimba ile dawa nyingi, nimalize kazi yangu mapema.
Ah, sawa.
Haya baadaye.
Hebu tena.
Ah, poa.
Nimeweza kufumua mwenyewe. Na nimechoka, najisikia nimechoka, hata sielewi hapo kinachoendelea. Wewe fumua mwenyewe kwanza, mimi nitakuwa nakusuka.
Kwani unifumue?
Haya mwenzangu, nimechoka. Yaani yenyewe nimetoka nje kwa heshima tu. Na huyo natoka hapa nje nikusuka. Yaani ndio hivyo tu.
Na vinywele vangu vidogo hivyo hatari. Chinja matajinja.
Wewe. Na hivyo zinavyochelewa nywele zako, maana nazijuaga hizo.
We, nisaidie tu hivyo shoga yangu.
Yangu. Mwanangu babu anayepita njiani.
Kafanyaje?
Unajua rafiki yangu Mwanaidi amekuja.
Ninamjua.
Ni baba mkwe wake. Mwenzangu huyo baba usimuogope. Ni mchawi.
We,
Mwanaidi na huku na huku anaota ndoto, mara mimba yake inatolewa, mara huku na huku anamchinja mtoto huku mpaka mtoto analia. Mwanaidi nakwambia ni heka heka. Shida yeye. Usimuone hivyo kuswali kila siku, lakini nafsi kama nini? Ama lolote alilofanya mzee kwangu.
Na sisi tunamuogopa sasa hivi.
Wewe bwana unasema unamuogopa. Mimi namuogopa kama hivi, namuogopa kama ibilisi. Hujajua.
Mungu ninusuru roho yangu.
Wewe naye chumbea pumua nikusuke mimi nikala zangu.
Ah, mwenzangu ni neno zito.
Wewe naye upowi.
Mimi leo mama nakufunga mwili wako. Wale watu wanaokuchezea na kuruhusu hayo mandoto Unayoyaota sijui kwamba mimba kutoka, haitotoka tena. Umenielewa?
Nakuelewa.
Umekuja kwangu mimi mama. Hivyo basi nitakusimamia mpaka dakika ya mwisho, na hawatafanikiwa katika kazi yao wanaotaka kuifanya kwako. Wanacheza na akili yangu, hawajaujua moto wangu. Hivyo basi kuanzia sasa hivi nitaomba mizimu yangu upande wa babani, mashariki, kaskazini, kusini, wakufunge na utajifungua salama. Dalomba batale sugumaki yangu yalita kama mukwelage mwana wimwezira jakwe mtunge asimize nalo wango. Fungua mikono nikiwa nakufunga, usifunge mikono. Wewe hujui kama unafunga njia zako. Hawakuchezei tena, labda sio mimi. Kwandija haha olugala gwomile gono yo tohama jilote kushogeja na atajifungua salama kwa uwezo wa Mungu. Inuka mwanangu, tembea taratibu.
Ndio hivyo ndugu yangu, sababu ndio mipango ya Mungu. Leo tumekosa, kesho tunapata.
Usiwaze, sio kesho. Tuombe dua tu, tunapakia na kuondoka.
Ndio.
Tukisema kupakia tukilala tu siku imepotea.
Kweli kabisa. Sema nini ndugu yangu? Kiukweli mimi nimevurugika sana.
Ni nini?
Kuhusu shemeji yako, si unajua hali aliyokuwa nayo?
Mimi siwaze sababu shemeji sinajua jinsi hali ya maisha yetu.
Ndio.
Kwa hiyo mwambie avumilie, sisi tukipata, yeye atapata na yeye.
Basi sawa, haina shida ndugu yangu. Mchana mwema bwana.
Basi haina shida.
Basi poa, Poa poa.
pamoja. Kwa salimia shemeji basi.
Baridi haina noma.
Baridi.
Niambie ndugu wangu.
Poa mzima.
Poa.
Uko poa?
Mimi niko poa. Wewe umenipa mwenyewe kwa mama.
Nimenipa wapi shoga?
Nimepambania mwenyewe mpaka umekuja.
Niambie ndugu wangu.
Mimi niko poa. Nikasema sasa hivi wiki ngoja nikamwone shoga yangu asije akaona nimemsusa, nimemshauri shauri amekuja huku mwenzangu ndo nimemsusa tena.
Wewe tena nakushukuru kwa hilo tu ndugu wangu. Una baya.
Shoga yangu. Vipi ndoto zako zile? Maana kule kulikuwa kuna kutisha udugu wangu.
Kwa kweli nashukuru. Kama unavyomjua mamangu Bibi ya Kionza, ana baya. Kanitambika, kaniosha, kanikinga. Hivyo hapo unavyoniona, yaani sioti ndoto yoyote. Kwa hilo namshukuru mama yangu. Na hivyo hapa nikirudi, nikijifungua salama, nikienda kwangu namwambia mume wangu tuane pale tunapokaa.
Babangu kwako kama ndio kweli ni mchawi hivyo kweli. Atakubali pale amhamishe mwanae wakati ashaona njia yake ndio hiyo.
Atakubali, atakubali kwa nini?
Tuombe Mungu inshallah. Mwenzangu alikoga hata uji japo na mimi ndo mwenzangu hata kikombe cha chai nimekaa hapa napiga nyayo nimetoka asubuhi nyumbani hata chochote kitu sikijui. Haya, poa basi ndo. Maana unaongea mdomo tu hapo lakini sio vitendo.
Baba.
Ndio mwanangu.
Mimi nina mazungumzo kidogo na wewe baba.
Karibu. Wewe ongea tu.
Baba bana, mimi nimefikiria sana na mimi ni mtu mzima sasa hivi na nina familia.
Sasa nikisema tu nichukulie maamuzi kama mimi mtoto, nitakosa hata radhi kutoka kwako. Sasa kiukweli nimekuja hapa kukuambia ile, mimi nataka nirudi kule kwenye ule mji wa baba ili nikauendeleze. Sasa kama nina makosa au ninakosa, basi naomba unisamehe tu babangu, lakini nimefikiria sana na ule mji ndo unapotea kule baba.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa sawa sawa,
Ndiyo baba.
lakini nikuulize jambo moja,
Ndiyo.
kwa sababu wewe unaondoka hapa nyumbani na sisi kama unavyojua vizee vyako sisi ni tushakuwa wazee,
Ndiyo baba, najua hilo.
na kama unavyojua wazee walivyo, labda umepitapita huko mitaani, umesikia sikia mitaani huko, oh, basi mara baba yako mchawi, sijui baba yako kafanya hivi.
Ndiyo.
Yote kwa yote unaweza kusikia mwana. Uniambie baba yako, je, kuna lolote baya nimekufanyia?
Hapana baba, hakuna tatizo lolote, ila tu nimeamua tu kwenda kuendeleza ule mji wa kaka yako, kwa sababu kule ule mji unapotea baba. Sasa kila nikifikiria, kila nikiwaza, nikaamua bora tu mimi niende kule nikauendeleze na familia yangu, ili mambo mengine yaendelee. Na hapa mimi niko babangu mdogo, lazima kwa lolote vile nitakuja, nipatwe na shida nisipatwe na shida. Hapa mimi wewe ndo babangu mdogo, ndo ulionilea baba.
Sawa mwanangu, mimi moyo wangu sawa,
Ndiyo baba.
tena nakupa baraka zote mwanangu,
Ndiyo.
huko unapokwenda uishi kwa amani, kwa sababu hata mimi mwenyewe baba yako tangia nimekulea mpaka sasa umekuwa sasa, ndo unanitamkia maneno ya kiutu uzima.
Ndiyo baba.
Kaka yangu amefariki muda mrefu, na ule mji kule hakuna wa kuendeleza.
Ndiyo baba.
Mizali mtoto wangu umekuwa unajitambua, una familia yako, basi mimi nikutakie tu kila la heri, uende ukaishi salama tena kwa amani kabisa.
Sawa.
Sawa mwanangu, uwe safi.
Sawa kabisa. Nashukuru sana baba. Ushaanza mambo yako babangu. Basi sawa baba, mimi kwa sababu nishakuwa mtu mzima, acha mimi niende nikauendeleze ule mji.
Hakuna tatizo, hakuna tatizo hata kidogo mwanangu. Wewe unaweza kwenda tena kwa roho safi, na mimi baba yako nakuombea, nakupa radhi zote, nakupa baraka zote, uende ukaishi salama na familia yako, ili upate kuendeleza.
Nyakyusa, mbona umeniita ghafla?
Mimi kukuita kwangu hapa, sawa, nimekuja kukupa taarifa.
Taarifa gani?
Yaani hapa ninapoongea na wewe muda huu na majira haya na saa hii nimesema.
Haya, sasa hivi. Aya. Sasa rafiki yangu ndo la kuniita haraka haraka hilo. Mtu kisha kuwa nyumbani, nini shida? Tekeleza ile mipangilio yetu ile tulikuwa tumeipanga ile, yani katika mchakato wetu ikishakaa safi ile pale, kila kitu kimekwisha. Sasa wewe unakaa unaanza kufikiria mpaka unanisumbua mimi Mr. Matambiko, natoka huko mbio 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 nafika hapa. Ah.
Sawa, lakini kuita kwangu kukupa taarifa sio mbaya, ndio ninavyokuambia hapa, nishamaliza kutoka, nishampambika mtoto, mambo yote nimemaliza.
Yaani hamna kitu kilichokuwa umenifurahisha kama hicho kwa. Neno la kutaja neno matambiko, matambiko, yani sawa sawa kama umechukua jina langu mimi umemfanyia yule mtoto. Kwa mimi si naitwa Matambiko? Mtaalamu matambiko. Yaani umemtambika mtoto.
Ndio maana unanifurahishaga mimi.
Yaani sana. Kwa hilo basi, mimi nikwambie kitu kimoja, hilo tufanye limeisha. Fanya michakato yako hiyo. Ukishaona kila kitu kimekaa safi, basi tutakuja kunalimaliza.
Basi sawa, lakini pia na nyinyi msiniangushe, kwa sababu mimi tayari kila kitu kabisa tuliokuwa tumeshapanga yote nimeshatekeleza na nimeamaliza.
Hilo limeisha. Hilo. Mimi binafsi Mr. Matambiko, nakuahidi hatutoweza kukuangusha.